Hello.
Hello, good morning.
Morning.
Umeamkaje mama?
Nimeamka poa.
Huyu ni Mbaruk Mwalimu akiwa na MC Tricky. Tunazungumza na nani?
Mary.
Mary.
Eh.
Mary, uko maeneo gani?
Niko Nyahururu.
Nyahururu.
Eh.
Umeamkaje Mary?
Nimeamka poa.
Hata pia sisi tuko fiti hapa studioni, mimi na Mbaruk kutoka Radio Maisha.
Eh? Eh.
Uko mahali tunaweza ongea na wewe?
Eh.
Haya basi.
Mary, unasema kwamba help me, I am tired of my life with my child.
Eh. Eh.
Shida ni nini?
Kuteseka.
Unateseka na nini na venye sauti yako na venye unavyoongea uko very jovial?
Najua bwanangu alienda wiki 2.
Ehe.
Hakuacha chochote.
Okay.
Sasa nimeomba huku
Wewe uko na umri wa miaka ngapi?
22,
Na bwana yako?
29.
Mlimeoana na bwana yako kwa muda mgani?
Hii ni mwaka wa 3.
Mwaka wa 3. Watoto mko na wangapi?
Mmoja.
Ni mmoja.
Huyo mmoja ako na
Ana umri wa miaka mingapi?
Miezi 4 hivi.
Miezi 4.
Miezi 4.
Haya anaelekea 5.
Anaelekea 5.
5
Huyu mumeo mumeoana kuoana ama mlipatana mkachukuana mkaamua kuishi pamoja?
Hajaenda kwetu.
Hajaenda kwenu. Na wewe hujaenda kwao.
Umeenda kwao?
Niko kwao.
Oh, uko.
Unaishi kwao.
Okay.
Eh.
Nyahururu ni kwa kina bwana.
Eh.
Mlipoana na John 3 years ago, maisha yalikuwaje?
Hapo awali ilikuwa sawa.
Ilikuwa tu sawa, mnapendana, mnalea familia yenu vizuri.
Eh.
Mambo yalianza kubadilika lini?
Wakati kazi iliisha
Oh, kazi yake ya John eh?
Kazi yake ama yako?
yake, unajua alikuwa anaenda ya mjengo.
Okay.
Oh, alikuwa anaenda kazi ya mjengo. Sasa hii mzee yuko wapi?
Alienda, mi hakuniambia kwenye ameenda.
Kwa hiyo haujui mahali yuko.
Eh, hata nikimpigia simu
Ehe.
ananiambia sijui atakuja ama nijipange, na ujue mimi sina kazi.
Kwa hiyo simu yake inaenda through.
Oh.
Simu yake
Ukimpigia inaingia, sio?
asubuhi, lakini masaa ingine haingii mpaka usiku.
Na wazazi wake wanasemaje?
Niliwaambia wakaniambia ati sijui wataongea. Nikiambia babake anasema atamuita waongee, lakini sijapata jibu.
Kwa hiyo unadhani ametoroka majukumu kwa kuwa maisha ni magumu ama ameenda kutafuta atarudi alete?
Hapo ndipo mimi nilikuwa nataka kujua kama nimekuwa mzigo kwake, mimi niondoke niende kwetu.
Ehe.
Nikuulize, imepita muda gani tangu atoke nyumbani?
Sasa ni wiki 2.
Wiki 2.
Eh.
Mary,
Eh.
ungependa kuzungumza na bwanako leo?
Eh.
Ungependa kuzungumza naye?
Eh.
Hebu zuia kwenye line tuweze kumtafuta. Anaitwa nani?
Anaitwa John.
Okay, sawa sawa.
Usikate.
The person you have called is not reachable.
Mary, unanipata?
Eh? Eh.
Sasa tumejaribu kumtafuta mzee John, eh?
Eh.
Lakini hatumpati.
Eh?
Namba yake ni mteja.
Sometimes anazima.
Anazima, eh? Sasa mimi nitakwambia kitu kimoja asubuhi ya leo. Wazazi wako si wako?
Eh.
Wako maeneo gani?
Murang'a.
Wako Murang'a. Kama haupati usaidizi nyumbani na hauwezi vuka saizi wakati wa COVID-19, eh?
Eh. Eh.
Manake mimi nilikuwa nadhani kama ni mahali ambapo ulikuwa unaweza kwenda na wazazi wake ama wazazi wa bwana hawakusaidii, urudi tu nyumbani uende ukalee mtoto. Kama mumeo kweli anakuhitaji angekuja kukuchukua nyumbani. Lakini kwa kuwa hauwezi vuka, hebu kaa chini uzungumze, uongeleshe wazazi wa huyu mume.
Eh.
Manake wanafaa kujua kwamba unapitia wakati mgumu na mtoto wa miezi kadhaa, miezi 5 naelekea wa 6, bila usaidizi ni ngumu sana kwa mzazi ambaye ndio kwanza anaanza kuingia katika uzazi.
Eh. Eh. Eh.
Tumeelewana?
Hata babangu aliniambia kama hawanisaidii nirudi, lakini unaona babangu alikuwa anataka kunitumia fare.
Ehe.
Sasa naye mamangu akakuwa mgonjwa akapelekwa hosi. Sasa hakupata pesa, akaniambia ngojee aone vile atanisaidia.
Okay. Kwa hiyo fanya hivi.
Eh.
Tulia tu hapo.
Eh.
Kama unaweza ku reach out kwa mamake bwanako, mkalishe chini muongee kama mwanamke kwa mwanamke.
Eh. Eh.
Umueleze shida unazopitia, ikiwezekana wakusaidie kumregesha mume wako nyumbani.
Eh.
Na wakishindwa, waambie maisha yamekuwa magumu na wewe na mtoto wao. Waangalie ni jinsi gani unaweza kuprovidea chakula na uhakikishe kwamba unapata afya nzuri na ya mtoto. Alafu uangalie kama nafasi itakupatia ruhusa, nafasi itakuwa ya kungoja kama yule mume wako atarudi nyumbani. Si wewe unampenda Mr. John? Si unampenda?
Nampenda.
Waeleze wazazi wake wajue kwamba unampenda na kwa kuwa una mtoto wake na haujajua sababu ambazo zimemfanya akaondoka nyumbani kwake na hamukuwa mumevurugana wala kukosana. Waregeshe mtoto wao nyumbani alee familia yake. Tumeelewana?
Nimekuelewa.
Ni sawa mama?
Sawa.
Pole sana kwa yale unayopitia na tunashukuru kwamba umeshare story yako na sisi asubuhi ya leo. Okay, sawa. Uwe na siku njema eh?
Naye pia asante.
Karibu.